Asante Meso kwa kutembelea kijiji hicho cha Ololchopi kufuatilia kinachoendelea. Tusonge mbele mtazamaji, ni kwamba wagonjwa nchini huenda wakakabiliwa na foleni ndefu na kucheleweshwa kwa huduma za afya katika hospitali za umma kufuatia kuanza kwa mgomo wa kitaifa wa matabibu ambao ulianza hii leo. Muungano huo wa matabibu nchini unalaumu serikali kuu pamoja na zile za kaunti kwa madai ya kupuuza maagizo ya mahakama. Wanasema kwamba serikali hizo zimeshindwa kutekeleza makubaliano ya kurejea kazini pamoja na amri za mahakama zilizotolewa katika migogoro iliyoshuhudiwa awali na kusababisha mgomo. Mwanahabari wetu Helen Aura anaarifu kwa kina.
Kumalizika kwa ilani ya siku 21 ya mgomo iliyotolewa na muungano wa matabibu nchini kumeonekana kutokuwa na mafanikio yoyote. Kwa mujibu wa muungano huo, mgomo huo umechochewa na ukosefu wa nia njema kutoka kwa serikali katika kushughulikia malalamishi ya muda mrefu yanayoathiri takriban matabibu 8,000.
We are talking about a return to work agreement that is midwifed by court and registered by court. And that is why we are saying it's a matter of implementation. They should have implemented in 2024. They are a year late and they are in breach or contempt of that directive of the court. What was detailed in there? One was that the county governments were supposed to employ more clinical officers as per the staffing norms and standards from the current 8,000 that we have. According to the Ministry of Health documents, for us to be able to implement UHC, we require 24,000 clinical officers.
Kiini cha mgogoro ni kutoajiriwa kwa maafisa wa UHC kwa ajira ya kudumu, kutopandishwa vyeo, kutowasilishwa kwa makato ya kisheria na mwajiri, kutotekelezwa kwa mkataba wa maelewano, mishahara kucheleweshwa na ukosefu wa bima kamili ya afya kwa matabibu.
We gave them a free, good 1 year, trying to buy their goodwill to come on the table, especially the Council of Governors, to resolve this issue. They have not been available. We have done several, numerous letters. Until we issued this strike notice, they wrote to us saying that they are willing to go on the table. But unfortunately, they have not been available for the meeting.
Matabibu sasa wanasema wako tayari kushiriki mazungumzo ya kimaendeleo, lakini hadi pale madai yao yatakapotatuliwa, wameamua kusimamisha kazi zao. Helen Aura, NTV.
Asante sana.